Matendo ya Mitume, kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 12. Katika kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya kwanza mstari, nataka turudie, mseme nyuma yangu. Sema, panapo majira yale yale, Herode mfalme akanyosha mikono yake kuwatenda mabaya baadhi ya watu wa kanisa. Mstari wa 4. Nasikia amen ya watu wachache. Nasikia amen ya watu wachache. Wangapi wangependa kuona majira yao yanabadilika? Wangapi wangependa kuona hali zao za ndoa zinabadilika? Wangapi ambao wangependa kuona maisha yao ya kawaida yanabadilika kabisa? Basi mshike mkono mwenzio kwamba inawezekana majira yako kubadilika. Tuko pamoja? Tuko pamoja. Sasa nataka tusome mtu mmoja alafu na jina la pili aliitwa Penina. Naye huyo Penina alikuwa na watoto, lakini Hana hakuwa na watoto. Jina yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Nataka nizungumze kile ambacho Mungu atafanya katika siku hizi mbili tatu, kwamba inawezekana ukafanya maamuzi na majira yako yakabadilika, maisha yako yakabadilika, hali yako ya kiuchumi ikabadilika. Mpige Yesu makofi. Na hapa nimesoma habari za kanisa la kwanza, kanisa la kwanza la Matendo ya Mitume. Hawa wakati wanaanza kanisa, Biblia inasema kulikuwa na wachungaji viongozi kwenye ile kanisa. Wachungaji viongozi walikuwa viongozi watatu, ndio walikuwa wakuu wa ile kanisa. Mchungaji wa kwanza alikuwa Yakobo, Petro na Yohana. Mnafahamu? Bwana Yesu asifiwe sana. Walikuwa wachungaji wakuu wangapi? Watatu. Hawa ndio walikuwa nguzo za kanisa: Yakobo, Petro na nani? Yohana. Watatu. Na shetani aliona ashughulike na hawa, ashughulike na hawa. Maandiko yanasema akamkamata Yakobo. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Halafu akamuua. Ya Herode akamkamata Yakobo akamuua. Na niwaambie ndugu zangu, wakati Yakobo anakamatwa na kuuawa, Mungu alikuwepo hakuwepo? Alikuwa haoni? Alikuwa hajui? Lakini Yakobo akafanya nini? Akauawa. Na Biblia inasema majira yale yale alipoona Wayahudi wamefurahi kwamba amemuua Yakobo na Wayahudi wamefurahi, maandiko yanasema akamkamata na nani? Na Petro. Akasema na huyu naye nimkamate, nimweke ndani, halafu nimshughulikie. Mungu alikuwa anaona, alikuwa haoni? Nataka tupige kelele. Alikuwa anaona, alikuwa haoni? Tuongeze sauti. Alikuwa anaona, alikuwa haoni? Lakini adui alikamata. Sasa kuna kitu ambacho kanisa lilikuwa halifanyi, lilitulia. Yakobo anakamatwa, kanisa limetulia. Yakobo anakatwa kichwa, kanisa limetulia. Walipoona anakamatwa na Petro, wakasema ehe, Akimaliza Petro ataenda mwingine sasa. Wakati amewekwa gerezani, Biblia inasema kanisa likaamua kumwomba Mungu. Kwa nini jamani? Nataka tupige kelele wote. Kwa nini jamani hapo? Hebu mpige kelele, sema amina. Nataka ongeza sauti yako, sema tena amina. Mimi sitaki nijibu mwenyewe. Kitu gani kilitokea? Alitoka wapi? Vifungo vilifanikiwa, kamba zilifanikiwa, gereza lilifanikiwa kumfungia Petro. Wale askari wanne waliokuwa wamemlinda Petro walifanikiwa kuendelea kumsimamia pale. Kitu gani kilisababisha? Nataka nikwambie habari njema. Wiki hii, wiki hii, wiki hii, wiki hii, wiki hii, hata kama kuna vifungo vya aina yoyote, tunakwenda kufanya maamuzi wiki hii kwamba lazima gereza lifunguke, lazima kamba zikatike, lazima wewe kama ulifungwa ufunguliwe. Watu ambao walikuwa wamefungwa katika vifungo vya aina yoyote wafunguliwe wiki hii. Kama nakubali na mimi, sema amina, watumishi wa Bwana. Hebu mshike mkono mwenzao, mwambie wiki hii maamuzi yako na ya mhubiri tukichanga pamoja, kuna mambo yanakwenda kutokea wiki hii. Wangapi wanaamini hayo? Pekee sema amina. Nilipelekwa huko na huko kwenye nchi hii ikashindikana, nikapelekwa Tanga ikashindikana, nikapelekwa Sumbawanga ikashindikana, nikapelekwa Bagamoyo ikashindikana, nikapelekwa hospitali ya Muhimbili kwa miaka 15. Siku moja baada ya miaka 15 na imeshindikana, nilipelekwa kwenye mkutano wa Injili na nikapelekwa mbele, na yule mhubiri alipokuwa ananihoji nilikuwa simsikii, lakini baadaye baba akamwambia huyu asikii wala hasemi. Baba alipomwambia yule mhubiri, nikapewa ishara ya kufumba macho, akaweka mikono kichwani pangu, nilisikia tu kama kitu kizito kichwani mwangu. Ndani ya dakika 3 za yule mhubiri kuomba, zilifungua masikio yangu, zilifungua masikio yangu, zilifungua mdomo wangu. Tangu mwaka 74 nilifunguka kusema, nilifunguka kusikia, na majira yangu yalibadilika kuanzia pale. Nilikuwa mtu wa kutukanwa, nilikuwa na mtu sifai, nilikuwa naonekana mtu asiyefaa, lakini kuanzia pale majira yangu yakabadilika. Nami na habari njema kwako kwamba Mungu atakwenda kubadilisha majira yako. Nasikia amen ya watu wachache. Nasikia amen ya watu wachache. Mungu aliyefungua masikio yangu atafungua maisha yako. Mungu aliyefungua kinywa changu atafungua hali yako ya kiuchumi. Mungu aliyefungua hali yangu sasa niko hivi nilivyo, atafungua katika kila eneo la maisha yako. Sisikia amina ya kutosha hapo. Nataka upige kelele, sema amen. Nataka upige kelele, sema amen. Haleluya. Tuko pamoja? Tuko pamoja? Tuko pamoja? Gereza lilishindwa kumshikilia Petro. Na kwa maombi ya wiki hii, kila gereza lililoshikilia maisha yako lazima ligoke. Kila kifungo kilichokuwa kimefungwa lazima kiachie. Biblia inasema majira yale yale ambayo alimkamata Yakobo akamuua, na majira yale yale Bwana atabadilisha hali yako, wewe utaona maajabu ya maisha yako.
Nasikia amen ya watu wachache hapa. Ambayo Hana aliyapitia yalibadilisha majira yake, yatakwenda kubadilisha majira yako wiki hii. Sema amen. Hana alikuwa ameolewa na mtu anaitwa Elkana, si ndio? Si ndio watumishi wa Bwana? Biblia inasema Elkana alipomwoa huyu mwanamke alikuwa tasa. Wamekaa naye akaona mwanamke azai, akamwolewa pili. Sawa? Mke wa pili alipoolewa, mke wa pili, maandiko yanasema yule mke wa pili anaitwa Penina, akawa anazaa haraka haraka. Haleluya. Akazaa haraka haraka, na alipozaa haraka haraka, huyu mama huyu mke wa pili, Bwana Yesu asifiwe sana. Mwanaume akagundua kwamba moyo wa mke wake umeinama. Kwa hiyo akaanza kujaribu kumpetipeti, unajua kumpetipeti, kujaribu kumtia moyo wa namna fulani. Biblia inasema akawa sasa akimpa huyu mwanamke Penina 100,000, anampa laki ngapi? Akimpa umeinama. Tuko pamoja? Tuko pamoja mpaka hapo? Biblia inasema alipogundua kwamba pamoja na vizawadi vyake bado moyo wa mama huyu umeinama, akamwita yule mama, akakaa naye huku anampiga piga kwenye mabega, akamwambia, mama, mbona unainama, mbona una huzuni? Mbona moyo wako umeinama? Je, mimi si bora kwako kuliko watoto 10? Mimi nasema ningekuwepo ningemwambia, kama wewe ni bora kuliko watoto 10, kwa nini umeniolea mke wa pili? Kama watu wamekusema maneno, majira yako yabadilike. Kama afya yako haijakaa sawa, majira yako yabadilike. Kama umekuwa na hali ya udhaifu, majira yako yabadilike. Kama umekuwa na hali ngumu ya maisha, majira yako yabadilike. Kama unaona unakwenda kufa, ukaone kwamba unakwenda kuishi sasa. Sema amen, watumishi wa Bwana. Jambo la kwanza ambalo huyu mwanamke alifanya, na yoyote anahitaji kuona majira yake yanakwenda kubadilika, kataa faraja za ovyo ovyo. Umesikia amen ya watu wachache? Umesikia amen ya watu wachache? Mshike mkono mwenzako mwambie, kataa faraja za ovyo ovyo. Haleluya. Wangapi wako tayari kukataa faraja za ovyo ovyo? Sema amen. Tuko pamoja. Cha kwanza, kataa faraja za ovyo ovyo. Kama umekuwa na kanyumba ka vyumba viwili na sebule, sema haka kanyumba haka mimi hakanifai wala hakanilingani. Nataka kuona Mungu anafanya kitu fulani hapa. Nataka kuona Mungu anafanya kitu fulani hapa. Sisikia amina ya kutosha hapa. Sisikia amina ya kutosha hapa. Haleluya. Kama unatembelea baskeli, usiseme unajua mimi afadhali wengine hawana baskeli. Sema baskeli Mungu bado, mimi nataka gari. Nasikia amen ya watu wachache. Haleluya. Kama una kagari unawasha kalazimika kenyewe, ambie Mungu hujanipa gari, naingoja gari yangu, nataka gari yangu. Sisikia amina ya kutosha. Kama haleluya, tuko pamoja watumishi. Umeridhika.
Wa nyumba kwa nyumba. Naona hawa ninyi mlioko hapa ni kama wazee wa kanisa langu. Kataa habari ya kile kigonjwa. Sema nahitaji kuona uzima hapa. Sisikia amina watumishi wa Bwana hapa. Wangapi wanakubaliana haya ninayosema? Hebu mshike mkono mwambie kataa. Kataa. Siku moja miaka ya nyuma nilinunuaga. Kataa hizo faraja za ovyo ovyo. Sijasikia amina ya kutosha hapa. Kama una nyumba ya chumba na sebule, sema hii ni nyumba ya watumishi wangu wa kufanya kazi nyumbani. Haleluya. Lakini hujalipa nyumba bado. Na idai hiyo nyumba wiki hii itokee. Sema amen. Haleluya. Kama hujapata gari, mwambie Bwana, nilikuwa na ngoja gari nataka nije. Na wiki hii Bwana atakupatia hiyo gari. Sijasikia amina ya kutosha. Shike mwenzio mwambie kwamba shida yako wewe umeridhika. Haleluya. Na mimi ninapomwendea Mungu, ninapofuatilia Mungu katika ahadi zake, ni Mungu anayetaka ufanikiwe sana. Anataka uinuliwe sana. Na Biblia inasema hata ulimwengu ukuite heri kwamba umeitwa kwa jina la Bwana. Mungu huyu akayabariki maisha yako kuanzia sasa. Sisikia amina ya kutosha hapa. Piga kelele, sema amen. Sasa mshike mkono tena mara ya mwisho, mwambie kataa faraja za ovyo ovyo. Uwe tayari sasa kungojea mambo makubwa zaidi kwa Bwana. Haleluya. Haleluya. Natamani kuona wanafunzi kutoka hapa wanakuja kuwa wakubwa kwenye serikali. Natamani kuona watoto wa walokole waliookoka wanakuja kuwa mawaziri katika jina la Bwana. Natamani kuona, sema amina, watumishi wa Bwana. Watoto wetu wanakuwa mainjinia na warusha ndege katika jina la Yesu. Kama unakubaliana mimi, sema amina, watumishi wa Bwana. Mshike mkono mwenzio mwambie kataa faraja za ovyo ovyo. Haleluya. Na nataka nikueleze kitu cha ajabu sana. Sema amen. Leo ukikataa, hata yule anaitwa nani aliyekuwa anamtema mate Ana Penina alizaa watoto, lakini hamna taarifa ya hawa watoto. Sio waliishia kuuza mkaa. Lakini huyu aliyetukanwa, huyu aliyedharauliwa, huyu alipokataa hizo faraja za kuambiwa wewe chukua vitenge hivi, wewe chukua vitenge hivi, wewe chukua 100,000 hii, akasema hapana, mimi na kuna kitu kiko mbele yangu. Kama unamhitaji Samueli aje mbele yako, kataa hizo faraja, kataa hayo maneno, kataa hiyo hali. Sema amina, watumishi wa Bwana. Huyu mama akampata mtoto nabii mkuu Nilikuwa natema mate, ukafanya muujiza kwangu. Siku Mungu ameniita nikamwambia hivi, Mungu, ikiwa umeniita nikutumikie, sitaki niwe mhubiri wa kuwatia tu watu moyo. Nataka niwe mhubiri nitakayewaona watu yale uchumi na kuimba. Nataka nione watu wanaokuja kwenye nyumba ya Bwana, walikuja maskini waondoke matajiri, walikuja wanalia waondoke wanacheka, walikuja na huzuni waondoke wamejaa furaha, walikuja na magonjwa waondoke wana afya. Sema amen. Sema amen. Nikamwambia tu nataka hicho basi. Na nikamwona Mungu akifanya mambo ya ajabu sana. Nikamwona Mungu akifanya mambo ya ajabu sana. Kama tuko pamoja tuseme amina, watumishi wa Bwana. Unajua kitu gani kilitokea siku moja? Kuna mtu alikuwa kipindi kile cha ukimwi. Ule ukimwi wa kumfanya mtu anakuwa kilo 2. Maana sasa hivi watu wanapata ukimwi halafu wananenepa, wanakuwa na afya. Wakati ule mtu anakuwa na ukimwi mpaka anakuwa kilo 2. Sasa mama mmoja alienda akapimwa hospitali, akaonekana na ukimwi. Wakawa wanatibiwa na watu wa Compassion. Wala mtu. Tuko hapa kukuambia kwamba yuko Mungu anaweza kubadilisha usiku ukawa mchana. Anaweza kubadilisha mahali pa giza pakawa na nuru. Anaweza kutengeneza mahali pasipo na njia pakawa na njia. Anaweza kuweka mahali ambapo hakuna mlango, mlango ukatokea. Anaweza kufanya mambo magumu yaliyokuwa yanatokea kwako yakaisha na ukamwona neema ya Mungu ikiwa juu yako. Sisikia amina, watumishi wa Bwana hapo. Uko tayari Mungu afanye hayo wiki hii? Nataka unipungie mkono kama unanielewa ninachokisema. Sema amen. Jambo la pili, sema jambo la pili. Ukishakuwa umeamua kwamba hutaki kuendelea na hali unayo, unataka kuona majira yako yanabadilika. Jambo la pili, anza kuomba kwa bidii. Na mimi nataka nikuombe hivi. Sema amen. Wiki hii ichukue kama wiki yako. Sio wiki ya kuja kuburudishwa maneno. Wiki yako ya kupata mabadiliko. Wiki yako ya kupokea uponyaji. Wiki yako ya kupokea muujiza. Wiki yako ya kufunguliwa. Wiki yako ya kuwekwa huru. Wiki yako ya kumwona Bwana katikati ya maisha yako. Sasa sema amen. Chukua hatua ya kuomba kwa bidii. Na mimi nashukuru mchungaji ameniambia kwamba saa 8 mnaanza nini? Mnaanza maombi. Sawa? Sasa ukiweza weka na kufunga. Ukikasirika sana weka na kufunga. Na ukasema lazima Mungu unipe na mimi cha kwangu. Na utaona Mungu atakufanyia kitu fulani. Bwana Yesu asifiwe sana. Nilikuwa nimemwona mtu mmoja, huyu kijana wetu anaye picha. Anaye picha. Kuna wamama wawili walitoka Dodoma mjini wakati tuna kanisa Kongwa. Lakini wale wamama tulikutana nao Mbeya. Nilikuwa nakuja semina Mbeya kwa mtumishi wa Mungu wa Beauty. Sasa wale wamama walikuwa kwenye ile semina na walimuona Mungu katikati ya ile semina, na kuna watu wengi walifunguliwa kwenye semina ile. Sasa wale wamama wamehamia Dodoma, wengine wamehamia kikazi na mwingine ameamua kuamua kufanya biashara Dodoma kule. Sasa wakati wakiwa Dodoma hapo mjini, wakamuona mtu mmoja tena Muislamu, ana mtoto wa miaka kama 14 hivi, kipofu, anatembea na fimbo nyeupe, anatembea na fimbo nyeupe. Sasa kila mara anapita hapo kwao, kila mara anapita hapo kwao. Sasa wakamuuliza, huyu mtoto amepata na haya, huu upofu umemwanza lini? Akasema umemwanza tu akiwa ameshakuwa kama na miaka 7 hivi.
Kipofu alikuwa anasoma shule, aache asome tena shule na ana fimbo nyeupe. Wale wamama wakasema, tunaamini kabisa maombi, kama utakubali huyu mwanawe aombewe, ataombewa na atafunguka. Akasema mimi sina. Akaambia twende kwa mtumishi wa Mungu kule Kongo. Akajaribu kukwepa, sisi tuko tayari kukutolea nauli, twende. Sasa siku moja sisi tuko pale Kongwa tunafanya maombi ya mwezi mzima, tunafanya maombi mwezi mzima. Nimekaa kwenye madhabahu ya kikaratasi. Akasema kuna wageni wa nne wamekuja, wakina mama wawili na baba mmoja na kijana, wamekuja teke maombi kutoka Dodoma mjini. Nikashuka nikaja kwenye madhabahu ndogo. Amen. Nikauliza hao wageni, wakaja wale mama wawili na yule baba. Wao mama wawili wakajieleza kwa sababu sisi tumekuja, huyu ni baba, tukutane Dodoma, yeye mtoto wake ni huyu hapa, kipofu. Lakini tukasema kama tutamleta hapa atafunguliwa. Nikasema hiyo imani yenu iliyowatoa Dodoma mpaka hapa, imani hiyo hiyo Mungu aitumie hiyo imani kufanya huyu maombi. Na pale pale niliomba, wala sikuomba muda mrefu, niweka tu mkono hivi, nikasema uwe mzima na uone. Pale pale akafunguka macho. Pale pale akafunguka macho. Na sasa ni mwaka wa pili. Hii wiki iliyopita yule kijana alikuja kanisani pale Dodoma kuja kumshukuru Mungu kwamba na miaka miwili naona nimerudi shuleni, na sio shuleni tu, sasa naendesha na basikeli. Sema amen. Nataka Mungu afanye kitu kwa ajili yetu. Kama maneno ya mtumishi wa Mungu alivyozungumza, uamini hapa. Sio Dar es Salaam, sio Kenya, sio Ulaya. Hapa Mungu wiki hii atafanya kitu kwa ajili ya maisha yako. Nasikia amen ya watu wachache. La Bwana itakwenda kutokea wiki hii. Pia kelele sema amina watumishi wa Bwana. Jambo la tatu. Jambo la tatu. Jambo la tatu. Uwe na macho ya kuona hitaji kwenye nyumba ya Bwana. Uwe na macho ya kuona hitaji kwenye nyumba ya Bwana. Mshike mkono mzee mwambie, uwe na macho ya kuona hitaji kwenye nyumba ya Bwana. Tuko pamoja watumishi wa Bwana? Labda nikueleze kitu hapa. Huyu mama wakati anafanya maombi, wakati anakuja Rama kwenye hekalu kufanya maombi, alikuta kuhani Eli amekuwa mzee. Halafu akakuta watoto wake wawili Hofni na Finehasi ni wachafu, wanafanya dhambi, wanafanya uchafu, na Eli ni mzee. Kwa huyu mama wakati amepiga magoti anamwambia Mungu, ukinipa mtoto, akalenga akamwambia Bwana, kama utanipa mtoto wa kiume mimi nitamtoa kwa Bwana. Maana yake achukue nafasi ya yeye. Sema amen. Sema tena amen. Uwe na macho ya kuona nyumba ya Bwana. Mtu yoyote afanya vitu vingi kwa ajili ya Bwana ili mwaka mzima uwe unaweza kupokea. Nasikia amen ya watu wachache hapa. Bwana Yesu asifiwe sana. Wiki hii na mwezi huu uwe mwezi wako wa kusema nifanye nini kwa ajili ya nyumba ya Bwana. Hapo nimesikia makofi ya watu wachache. Mimi sihubiri leo, nakupa Atakufanyia katika wiki hii. Sema amen mtumishi wa Bwana. Hebu mshike mkono mwambie uwe na macho ya kuona mambo yaliyo kwenye nyumba ya Bwana. Kwamba hapa kuna hitaji gani? Kwa mfano umejenga hii nyumba, si ndio watumishi wa Bwana? Umejenga hii nyumba hii. Lakini ukikanyaga ukiangalia chini pako sawa?
Hapana.
Hapa chini pako sawa?
Hapako sawa.
Sasa mtu mwingine tu unaamua, hata sio kikao, sio tangazo la mchungaji, unasema naiona nyumba ya Bwana kuna mahali fulani hakuko paka sawa sawa. Unabeba maboksi ya tiles. Unasema mchungaji, nataka unipimie hapa. Panaingia tiles ngapi hapa? Hapa kuna ninachokisema. Sema amina mtumishi wa Bwana. Namwambia nataka upime hapa. Panaingia tiles ngapi? Anapima, anapima, anasema hapa kama boksi 5, 6, 7. Ulikuwa unatamani aina gani ya tiles? Nataka tumuombe Mungu. Nataka tuombe Mungu ili atupe hizo tiles. Anakwambia tutamani kama tungeweka tiles za aina fulani hivi. Anambia unaenda mahali unaleta maboksi ya tiles, unaleta hapa. Ndio mchungaji, na naomba tafuta fundi weka hapa. Mimi nitalipa na hela ya fundi. Mkafanya nini?
Mkavuna kidogo. Mkavuna kidogo.
Mnakula. Mnakunywa. Na hiyo umesahau. Mnapata mishahara. Anasema ni kwa ajili gani? Kwa ajili ya nyumba yangu. Anasema ninyi mmeiacha nyumba yangu kwenye hali ya ukiwa, lakini mnakimbilia kwenye nyumba zenu za mapambo. Akisema pandeni mlimani mkakate miti mkaijenge nyumba yangu, halafu mimi nitaifurahia, halafu mtatukuzwa, halafu nitawabariki. Sema amina mtumishi wa Bwana. Sikia amina watu wachache hapa. Haleluya. Baraka hazi. Sema amina mtumishi wa Bwana. Ukaamua kwamba mimi tayari naweka hapa. Na mimi nataka nikwambie, huwezi kuwa na sadaka ambayo haijagusa moyo wako ukafikiri utagusa moyo wako. Lazima kile unachokifanya kiguse kwanza moyo wako wewe. Ibrahimu aliambiwa mtoe mwanao peke peke Isaka. Na hapa ninavyowaona timu hii yote ninapoiona hii, kuna uwezekano kabisa mkaweka tairi za popote pale. Na mwingine akakasirika akasema na huku juu nitapiga signboard. Nimesikia amena watu wachache. Na moja ya somo nitakayofundisha wiki hii na kutoa.
Amina.
Na kwa mtu anahitaji abarikiwe atakuwepo hapa.
Amen.
Na kama uhitaji basi na bila kuruhusu usije kwenye semina.
Amina.
Lakini ninachoamini ni kwamba hakuna tamani ukajitoa kwa ajili ya nyumba ya Mungu, kuna mambo yatakwenda kutokea katika maisha yako.
Amen.
Nasikia amen na watu wachache. Pekee sema amen. Oye! Na kesho kutwa sijui mimi nitafundisha, sikwambii. Lakini nitafundisha. Na mimi ninachofurahi sana, sura zenu zinaonyesha ni watu mnaelewa. Na wiki hii tunakwenda kumaliza hii kazi ya kujenga hapa. Na mwaka ujao tutakuwa tunapanda hili kanisa.